Mambo vipi mwanamichezo, baada ya fainali ya Simba dhidi ya Mlandege kutamatika na Simba kupoteza fainali kwa mara nyingine tena, ikiandika historia ya kuwa timu ambayo imecheza fainali mara nyingi na kupoteza mara nyingi. Mlandege ikiandika pia historia kucheza fainali mbili na kubeba fainali zote back to back. Leo hii wamewakalisha wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club. Afisa habari wa Simba Ahmed Ally amesema mashindano yamemalizika, hatujapata tulichotaka kwa maana kombe, lakini yametusaidia kuboresha zaidi kikosi chetu. Mwalimu amepata muda mzuri wa kutumia wachezaji wote na kuona uwezo wao na ubora wao, hivyo kumpa wakati mzuri zaidi katika mashindano makubwa yaliyopo mbele yetu. Poleni wana Simba, safari inaendelea. Tumepoteza lakini hatujapoteza kile ambacho tulikifata huku. Hakika itakuwa ni historia kubwa baada ya Simba kupoteza na kuwa timu ya kwanza kupoteza mara nyingi zaidi katika fainali za Mapinduzi Cup ambapo imecheza mara 10 na kupoteza zaidi ya mara 6. Simba leo hii wamefungwa na Mlandege Football Club, Simba ambayo ilipelekwa full kikosi kutoka Tanzania bara, lakini wameshindwa kurejea na kombe licha kuwa mahasimu wao Young Africa Azam waliishia hatua ya robo fainali. Lakini yote kwa yote Simba walistahili ubingwa, lakini Mlandege walistahili ubingwa zaidi. Wamecheza kimkakati toka wanaanza mashindano, hawajawahi kushinda. Leo hii umekuwa mchezo wao wa kwanza wanashinda na wamevuna ubingwa, wamechukua milioni 100 zimesalia Unguja Zanzibar. Hongera sana kwa Mlandege, lakini kwa Mlanyama pole sana kwa wanamsimbazi.